Okay, karibuni sana, karibuni sana katika studio za Jodaka Standard TV siku ya leo, siku ambayo ni siku ya Jumatano, tunafurahi na tufurahi kila siku katika NBC Premier League, ligi ya Tanzania bara. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabdigo katika Jodaka Standard TV au Fabdigo Sharon Aroni. Utaipata kwenye Instagram na Facebook, hilo ndo jina langu mimi. Okay, leo nawaletea habari ambayo nimeletewa hapa studioni nikisoma kwa uweledi kabisa ili muweze kujua ni tetesi za usajili ambazo zinaendelea kulindima katika vichwa vya watu na kwenye magazeti na kwenye blogspot website pamoja na mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Watu wakiongea ili na lile kwamba Simba, Yanga, Azam, Geita Gold sijui nini na nini kwamba wamesajili hivi au vile. Dirisha lishafunguliwa tarehe 15 mwezi huu, sasa litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, na timu zikijiandaa kwenda kushiriki klabu bingwa nyingine shirikisho, yani CAF Confederation ambaye ni Yanga Sport Club, Simba Champion League ambayo ni Simba Sport Club ikiwa ni timu ya 10 katika vilabu bora Afrika katika top 20, yani timu zile 20 bora, yenyewe ikiwa ya 10, ya 9 ikiwa ni Raja Casablanca, ya kwanza ikiwa ni Al Ahly ya Misri, na zikifuatana timu nyingi sana huko. Ni Simba Sport Club ambayo leo inaingia uwanjani kucheza na Kagera Sugar huko Kaitaba, na baada ya kutoka Mwanza pale kucheza na Geita Gold wakishinda magoli 5-0, Sakho akifunga mawili, na leo ni siku ya happy birthday ya Sakho, huyo mwamba wa huko Senegal na aliyoweza kuwa mfungaji bora goli bora la Afrika, lakini vile vile leo anaingia uwanjani kucheza na Geita na Kagera Sugar ambako mpira utakuwa ni saa 10 za jioni za masaa ya Afrika Mashariki na Kati.
Umekosea hapo, saa 1.
Okay. Okay, thank you, thank you. Katika habari hii tunaendelea tena kusema ukweli kwamba Luis Miquissone baada ya Yanga jana kushinda magoli 3 kwa Coastal Union hapa jijini Dar es Salaam uwanja wa Mkapa, huyo tetesi za usajili zinaendelea. Okay, Luis Miquissone amekubali kuja Tanzania kwa mshahara wowote, kwamba yupo tayari kuja Simba Sport Club kwa mshahara wowote, kwa sababu huko aliko ni mtu ambaye anapigwa benchi licha ya kwamba anapata hela nyingi, lakini kiwango chake kinashuka. Anaona bora arudi tena Msimbazi ili awatumikia wana Msimbazi ili mambo yake yaendelee kuwa ni mazuri. Ni Luis Miquissone akiojiwa na Jodaka Standard TV, akiojiwa kwamba ni jinsi gani anaweza kuja Simba lakini akiacha mshahara mzuri huko aliko. Ameongea vitu vingi vizuri ambavyo vinathibitisha kwamba yeye anachohitaji sasa hivi ni maendeleo ya mpira, anataka maendeleo ya mpira, sio maendeleo ya pesa. Kama ni pesa amezipata akiwa anapigwa benchi, lakini leo sasa amethibitisha ya kwamba yu njiani kuja Simba na mambo yote alishafanikisha kuhamia Simba na viongozi wa Simba alishaongea nao, kilichopo ni kuwasili tu Tanzania kwamba kuendelea kucheza. Inawezekana tukamuona kwenye kombe la Mapinduzi baada ya Simba Sport Club kutoka kucheza na timu ya Kagera Sugar huko Kaitaba, atakuja kushuka ile waenda Mapinduzi kucheza kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Ni habari zilizokuwa kweli huko Kaitaba kwamba mpira utakuwa ni mzuri, lakini sasa Luis Miquissone na Manzoki wapo njiani. Ni MO.DEWJI mwenyewe ameamua kutia pesa na kuamua kuileta Simba iwe ya kimataifa zaidi, ikiwa ya 10 katika msimamo wa klabu bora Afrika, lakini sasa akitaka wavuke zaidi ili iwe ni timu tishio Afrika na kuweza kuwa ni timu ambayo inafahamika kwa marefa, ili wawe wanafanyiwa bonus kidogo. Sasa kusubscribe na kulike, nami ndio Fabdigo wa.